Kwa mara nyingine tena tupo Geita. Geita tumewafikia. Hapa ni eneo ambalo linahusika na uzalishaji wa mkaa mbadala. Kiwanda hiki ambacho baadaye utakuja kuongea na mwenyewe kimeanzishwa hapa Geita na kitafanya kazi ya kuzalisha mkaa mbadala utokanao na mabaki ya mazao na takataka ambazo zilizo salama. Kama tulivyokueleza hapo awali, sisi tutafanya kazi ya kuwafundisha wadau jinsi gani wanaweza kuzalisha mkaa huu, lakini kitu kikubwa ni kuhakikisha watu wananunua mashine yetu. Nipo Geita kama nilivyokuambia, hapa ni Geita mjini, lakini mashine imewekwa pembezoni mwa mji, eneo ambalo lina miti mingi, eneo ambalo ni eneo mwafaka kabisa kwa kuweka kiwanda kama hiki, ambapo miti inafanya kazi ya kuvuta hewa ukaa, ambayo kama kutakuwa na aina yoyote ya hewa ukaa inazalishwa kutokana na mashine hii, miti itafanya kazi. Wakati huo huo sisi tunahitaji oksijeni nzuri. Tupo Geita na tutaendelea kukuonyesha kazi zetu moja kwa moja kupitia YouTube. Kaka, hebu funua hapo.
Eh?
Funua hapo tuone.
Nifunue au tupe nani?
Maji tu hayo. Tumewasha mkaa kwenye saa ngapi?
Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa tumewacha kwenye muda wa saa 3 na. Poa. Tumeshaiva hivi.
Hakuna maharage waweke hapo.
Haya niwaambie majirani wale. Jimbe.
Unapo maharage hata kilo moja au
Yeah. Wewe unatakiwa hautaki kudisturb.
Ongeza mkaa juu yake kwa kukatiza njia bila kudisturb. Usitubie, weka polepole. Nashangaa vitu vigeni. Unaona kama nini hiyo? Unaweza kuhisi kitu gani hicho?
Au unaweza ukaona mkaa.
Unaweza ukaona mkaa.
Unafanana na mkaa.
Unafanana na mkaa.
Katika kuhakikisha tunatengeneza majiko mazuri, majaribio ni kitu ambacho kinalazimika kufanyika, na hapa tupo kiwandani tukijaribu kufanya demonstration na kuona uwakaji wa jiko letu kabla hajapelekewa mteja. Huu ni mkaa mbadala ambao umewekwa kwenye jiko maalumu ambalo tunategemea jiko hili kulitumia kwa ajili ya matumizi hotelini au kwa wauza chips. Jiko maalum lililotengenezwa kwa ajili ya kutumia mkaa mbadala na kufanya kazi vizuri kwa jamii. Majiko ni mengi na tutaendelea kuyasogeza. Nataka kuonyesha jinsi kazi inavyokuwa, na ili kufanikisha zoezi hili sayansi na hesabu inatakiwa itumike. Mkaa ni huo kama unavyoona, unawaka vizuri kabisa.
Gesi kabisa.
Mgosi kutoka Tanga, ulishawahi kutumia mkaa huu?
Eh, nishawahi kutumia.
Unasemaje kuhusu mkaa huu?
Ah, yaani kwa kweli hii ni gesi. Hii ni gesi, hii ni mwendo wa gesi. Kwanza sufuria haichafuki, haichafuki kabisa sufuria, yani unatoa yani ni kiasi cha kusuuza tu. Na maji yanachemka, yani kila kitu yani kiko okay.
Ukiulinganisha na mkaa wa miti,
Ah, tofauti kubwa. Tofauti kubwa tena kubwa.
tofauti yake nini?
Mbingu na ardhi. Huu ni mzuri zaidi kwa sababu kwanza hauishi haraka. Halafu hauna uchafu.
Ukilinganisha kama wewe ushawahi kununua mkaa we?
Nishawahi kununua na jiko lake ninalo, mke wangu ndo anaotumia.
Kwa hiyo unakubali kununua mkaa Tabora,
Nipeleke na naam, napeleka Tanga, nanunua hapa gunia shilingi 50,000, napeleka Tanga.
unapeleka Tanga au unapeleka Tanga
Wewe dogo, nyundo iko wapi ya kugongea? Hamjatoa nyundo leo?
Ile ndogo tulikopo nayo hapa, sijui itakuwa humo humo ndani.
dogo anauza bei gani? Hebu njoo tunijie mimi mwenyewe, nije mwenyewe asije akakuzingua. Unachukua video, unachukua nani? Picha.
Hii ni video.
Sasa wewe cheza nayo hivi.
Ah, yaani hapa kumbe kinachotakiwa haswa ni izibwe, ni pale juu pasiwe na yani patakuwa pazibwe ndio moshi utapanda juu.
Ni moshi, takiwa. Sijui ongeze. Hapo inavuta yenyewe peke yake
Lakini ikiwa vile open na maana oxygen ilikuwa inaingia ndio maana.
kwa wingi. Sema Nyawile, huo mkaa leo niambie.
Hadijaanza unacheka nini? Unacheka kati habari za kweli kani uongo? Huu mkaa leo tangu tumeweka huu mkaa kwenye hili jiko. Tumepika wali, tumepika utumbo, tumepika maharage na sasa hivi tunaunga nyama. Na bado una moto mkali ambao tutapika mboga zote. Katika shughuli zetu za mamalishe kwa siku tulikuwa tunatumia mkaa mpaka 4,000. Lakini leo hii tumetumia mkaa hata kama wa thamani 1,000 huwezi kupika.
Toka asubuhi.
Toka asubuhi tunatumia huu huu mkaa na jiko ni hili hili.
Kwa hiyo wewe unasemaje ukilinganisha na mkaa wa miti? Tatizo bado liko kwenye mkaa wa miti kwamba nyinyi
Mkaa wa miti yani tatizo lililopo kwenye huu mkaa, kwanza upatikanaji wake unatakiwa uwe mwingi, halafu cha pili majiko yake, sababu huu mkaa unachagua majiko.
Lakini yani ni mkaa ni mzuri na bado.
Unatoka pembeni ya sufuria kabisa. Yaani hauna tofauti yani na gesi.
Kuna tofauti na gesi.
Ni mkali sana. Sasa hapo utani unapowaka hivi. Hautaki ule.
Hautaki sasa. Sasa kama jiko lina kina kirefu basi hiyo hali ya hivyo inachukua muda mrefu ukiwa hivyo hivyo kama gesi.
Ah. Sawa sawa.